OJ ni time ya big stories kutoka eNewz na now exclusive kutoka eNewz na muhusu Mwana FA. No, Mwana FA amekuwa akimtaja sana Salah kwenye ngoma zake. Utajiuliza jamani nani? Mwana FA anasema kwamba Salah amemsaidia sana na ndio maana tag kwenye ngoma zake baadhi nini unakuwa unamsikia. Ikumbuke tu Salah ni mmoja wa wafanyabiashara kubwa sana nchini Tanzania, ni ma CEO na ndio maana Mwana FA amejipa tag. Umeona ile ukiwa karibu na wanasema waridi lile lazima unukie. Kwa hiyo Mwana FA yeah anachukua tag like that. Ikumbukwe tu Mwana Falsafa ni mmoja wa washikaji ambao sasa hivi ukizungumzia kwenye muziki pamoja na mafanikio ya kibiashara amefanikiwa, au sio? Oh man, na kwa nini anamzungumzia mchizi amefunguka kupitia eNewz.
Asalamu mshikaji wangu tu, sio swala la mziki, mambo mengi mengi, maisha nini, biashara. He's a beast kwenye biashara, kwa hiyo unajifunza vitu vingi kwake. Mi kuna wakati sina shughuli, naenda kukaa ofisini kwake mchana kutwa, naangalia jinsi anavyofanya biashara, unajifunza sana na ana hekima nyingi, yani kibiashara ana hekima kama mtu ana miaka 47 fulani hivi, wakati mtoto mdogo.
Kwenye biashara yako ile ambayo unafanya ya unyunyu, mzee kahusika kwa lolote labda kwenye kukushauri na nini?
Kunishauri sana, sio kunishauri, anasaidia mambo mengi. Biashara ni 100% ya kwangu, lakini yeye anaingilia hapa na pale, kwa sababu yeye biashara yake kusafirisha, biashara yake kwenye kufanya clearing and forwarding, na kwa sababu anafanya biashara hizo anajuana na watu wengi wakiwamo wanaouza cosmetics. Kwa hiyo watu wote hao waliniintroduce yeye. Yes.
Watu wamekuwa wakishangaa kwamba Mwana imekuwaje amemuimba, amemtaja, lakini ni mtu ambaye yani anaonekana anagusa sana life, sio kawaida ya Mwana. Kwa nini umembless sana? Hakuna mtu kama huyu kwenye maisha yako yote ambaye ushawahi kupita.
Nishawahi kutaja watu wengi, nimeshawahi kutaja kina Cousin Jango, nishawahi kutaja kina nani, watu wengi wengi nimeshawataja. Lakini inategemea unajisikiaje kwa wakati huo sasa hivi. Kwa sasa hivi run things man. Na sio kwa pengine hakuna mtu kama huyo kwenye maisha yangu, ama kama wapo wanahesabika. Yaani huwezi kuhesabu 1 2 3 ukafikisha watu ambao wametoa mchango mkubwa kwenye maisha yangu kama yeye. Yeah.
Kimtaa ni kucheza na namba namba kamtu mbaya Salah. Kikontawa kishua ukimtaa ni kucheza na namba namba kamtu mbaya Salah.
Ukiachana na mchongo wa tag la Salah kwenye ngoma zake, Mwana FA pia amezungumzia kwamba anajuta yani kuchelewa kuanzisha biashara yake ya unyunyu. Tunafahamu yeah, ana biashara yake fulani hivi ya unyunyu nini ambayo sasa hivi inamuingizia kipato tofauti na jinsi ambavyo watu walikuwa wanategemea tu kupitia muziki. Hapana, Mwana FA ni mfanyabiashara for now. Ametazama, umeona, akajievaluate mwenyewe mwenyewe akaona kwamba hii inabidi nijiongeze kibiashara zaidi, akaanzisha hiyo business. Anasema kwamba ni time sasa ya wasanii wengine, oh man, kutojifungia kwenye kaduara kamoja tu. Kila msanii anakuwa na duka, brand ya t-shirt. Hapana, inabidi tuanzishe biashara nyingine tena kama jinsi ambavyo yeye ameanzisha biashara yake. Eh bana, hii ni time ya kujiongeza, kujitazama, kujifikiria, afu ukajipiga kinani kibiashara zaidi. That's a tag man, Mwana FA.
Kitu pekee ninachojutia ni kwamba kwa nini nilichelewa kufanya hii biashara. Yaani kimsingi nimegundua tuna kasaiko ketu ka muziki na burudani, tunafanya biashara hizo hizo. Kila mtu anataka kutengeneza duka la nguo, kila mtu anataka kufanya nini. Kwa hiyo nikagundua kwamba tulikuwa tumelala kwa muda mrefu. Yaani na enjoy kama ambavyo nafikiri mimi kama wale wafanya biashara wa cosmetics wa Kariakoo na mimi niko nao hivyo hivyo. Na sisemi kwamba tumechelewa kwa sababu kulikuwa hakuna namna nyingine. Tulikuwa hatuna mitaji, tulikuwa hatuna maujanja, tulikuwa hatuoni kama hivyo vitu vinawezekana. Kwa hiyo vimefika, ni wakati wake. Lakini sioni kama kuna cha kujutia. Actually nafikiri tungeifanya mapema sana pia, pengine tusingeifanya kwa ubora tunaofanya nayo sasa hivi. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nafikiri kimepotea ni muda, sio kitu kingine.
Msanii ambaye anaanzisha biashara afu inakwama katikati kwa sababu zake binafsi, labda mziki na nini na nini, wewe unasema unajutia kuchelewa. Unadhani ni vitu gani vinamkwamisha? Labda anakuwa hajajipanga?
Watu wanao biashara zinaokwama katikati sio wasanii peke yao, watu tofauti tofauti wanakwama biashara. Watu wengi wanaanzisha biashara na zinakwama. Actually biashara zinazokwama za wasanii ni chache kulinganisha na za watu wengine. Na sio kitu cha ajabu. Wakati mwingine umepiga hesabu vibaya, research zako kuhusiana na aina ya biashara unayotaka kuzifanya ni zilikuwa ndogo na nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokea tokea. Na naombea kila mtu akifanya biashara ikubali awe amefanya research ya kutosha na ikubali. Wakati mwingine inakuwa bahati tu.
Buyu ulianza kamchicha ila mchicha hujawahi kwa mbuyu. Sikiza walofanikiwa, ongeza zako mbayuwayo. Anayejifanya na kuamua na kushika upigwe babu. Mtia mitama siku nyingine ashike adabu. Kama message sipendi boss na mshuti mpaka messenger. Boss na mshuti mpaka messenger.